Nini nafanyika?
Mtumishi, nishikie hapa dakika kidogo, naenda tu haja ndogo narudi. Narudi.
Haja ndogo.
Narudi mtumishi.
Ah. Director.
Narudi.
Hapana, hiyo si haja ndogo unaenda bwana. Ni nini nafanyika? Ha?
Yaani wewe umenifuata hadi huku. Eh? Kuja hapa.
Director, nini unafanya?
Wewe unanifuata hadi huku mtumishi.
Ah, ngoja, wacha hizo tabia bwana. Ah, hapana, hapana, hapana director. Nilikuambia control your anger ndugu yangu. Ni nini unafanya?
Mtumishi.
Ah, hapana.
Wewe anacheka bado.
Wachana na yeye.
Na anafuatia nini?
Ah, hapana, hapana ndugu yangu.
Unataka nini wewe?
Achana na yeye, achana na yeye.
Nini?
Hatujaruhusiwa kufanya hizi vitu, hata unajua.
Na anatufuatia nini mtumishi?
Wewe sasa wewe unaruhusu shetani kutawala katika maisha yetu tena?
Anatufuatia nini mtumishi?
Ah. Director, achana na yeye.
Wewe unataka nini wewe?
Hapana, hapana director, hapana.
Eh? Wewe unataka nini mtumishi?
Achana yeye. Hapana, hapana.
Uone anacheka.
Uone amepagawa huyu.
Ah,
Uone yuko kwa akili zake? Eh?
mtahangaika.
Sikia.
Bado mtahangaika. Mtalala kwa msituni kama wale wanyama porini.
Sikia sasa mtu.
Hapana, hapana, hapana director. Ah, si yeye anafanya kazi hapo.
Nani anacheka nini?
Hayuko kwa akili zake timamu.
Ona sasa tunahangaika, sasa tumekuja kulala kwa msitu.
Ati mnafanya utumishi.
Hayuko kwa akili zake timamu huyu.
Mnafanya utumishi.
Hapana, wewe muangalie vizuri. Hauoni venye anakaa?
Watumishi wanalala hadi kwa kichaka.
Ndugu yangu, usiruhusu shetani atawale katika maisha yetu pia sisi.
Oi.
Hii ndio kenye shetani anajaribu kufanya tufanye.
Wale mafanzi wenyu walikuwa na support wako wapi? Wako?
Sikia.
Usijali ndugu yangu. Kenye nataka ufanye ni ujikaze.
Oi.
Ndio hii ni shetani anatawala hapa.
Mutahangaika.
Mtumishi.
Hapana, wewe unafanya nini wewe?
Sikia huyo.
Ah, wewe director, weka hiyo kitu kando.
Mtumishi.
Hapana, weka hiyo kitu huko kando. Eh? Unataka kufanya nini hiyo?
Huyu mbombo.
Mtahangaika.
Sikia, sikia.
Unataka kufanya nini? Director, weka hiyo mawe chini.
Wakati ningali kwa hii dunia.
Weka hiyo mawe chini. Weka, hapana, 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 weka hiyo mawe chini director, nisikize.
Sikia bwana ako na guts.
Ah.
Hadi mnafanya utumishi.
Wachana huyo. Hiyo kenye iko ndani yake ndio tunafai kudeal nayo, sio mwili yake.
Oh.
Wewe huoni kama si yeye yako hapa?
Sasa
Na anatufuatia nini mtumishi?
Hapana. Si yeye anafanya hii kazi.
ati utumishi.
Hiyo kenye iko ndani yake.
Atoke hapa aende, anataka nini?
Wewe huoni umemgonga na asikii uchungu, anacheka.
Mutahangaika.
Mtumishi.
Unastahili kuwa.
Mtumishi.
Director,
Yesu mtumishi.
nini nafanyika kwani? Bado sijamaliza hata prayers. Ni nini leo umekuja mapema hivi?
Haki nimeraukiwa asubuhi mtumishi.
Tumeraukiwa asubuhi. Ah, mbona sikuelewi?
Mtumishi, leo ni kama ni giza tu, kumekuwa tu ni giza giza huko kwa nyumba.
Giza, giza, giza. Unamaanisha nini giza? Na mbona umebebana na vitu hivi?
Landlord. Ni landlord, hata nimeingia tu huko na kuiba venye vitu nilikuwa naweza jaribu kuiba zangu huko.
Director, nauliza tena. Landlord amefanya nini?
Landlord amefungia nyumba.
Kwani alikuwa tu serious?
Alikuwa serious mtumishi. Amefunga nyumba. Dirisha ndo aliacha wazi. Sasa nimemanage kutoka na hizi. Ile harakati
Sasa umetoka na nini hizi hata ukiona? Hizi ni nini sasa? Eh?
nimemanage tu kutoka na hizo sufuria na hizo masheets.
Director, uko serious? Unabeba sufuria moja.
Unaona hadi nimekuwa na haraka hadi nimeweka nini upside down. Stove na gas sikuweza kumanage kutoka nayo kwa sababu aliambiwa na nimechukua vitu na dirisha.
Sasa director,
Hapa mtumishi, itabidi tutandike hii hapa kwa sababu
unatandika, unataka kulala wapi hapa?
sasa tutafanya nini mtumishi?
Hmm?
Tutafanya nini?
Yaani huo landlord alikuwa tu serious hivyo?
Hakuna otherwise mtumishi. Hapa penye naombea ndio tutalalia hapa kwa msitu. Sasa sijui sufuria tutafanya aje. Mtumishi, usirudishe hii.
Director, nauliza, wacha hizo unanishtua bana. Kwani Unataka kuniambia huo landlord alikuwa tu serious?
Kwa hiyo kwa dhani nadanganya mtumishi. Wewe ni unarauka hivi ukutani na yeye. Mimi amekuja tu akakuja na watu kwa mlango.
Na si ati tuna deni.
Hatuna deni mtumishi.
Si pesa nadhani alikuwa anatuhitaji ni ya this month.
Ya this month. Na this month
Alafu akafunga pamoja na vitu zetu huko ndani.
amefunga pamoja na vitu zetu. Sasa ile harakati naenda kujaribu kutoa mattress, nasikia kama mtu ako hapo. Nikeka hizi haraka haraka na manguo zetu ziko hapo ndani.
Na si nilienda kwake hadi nikamwongelesha, akaniambia yako sawa.
Yenye tunaweza badilisha siku mbili.
Ni nini naingianga kwa huo landlord?
Sasa si unajua ni mtumishi umeenda huko amekuwa sawa, lakini dakika kidogo ndio hii amesha. Sijajua.
Ai, director. Hii ni maisha gani hii tutaishi?
Sasa mtumishi, itabidi tulale tu hapa sasa.
Hapana, kulala hapa hivi unajua venye hapa kuna umbu wewe ndugu yangu.
Sasa tufanyaje mtumishi? Hakuna pale pengine.
Umebeba sufuria moja, hata gas hujachukua, hujachukua hata stove. Hapa penye unataka tulale tutakula nini?
Mtumishi
Tutapika nini?
amekuja na haraka. Ameniambia nitoke, nilimeingia na dirisha kwanza to make the matters worse. Kwanza nimemuuliza mbona anafunga mlango.
Hapa nafanyanga prayers director. Hata unajua hapa ni place ya prayers. Tukianza kuleta hapa ikuwe ni kama nyumba ya kuishi hapa, tutaanza kukua ni kazi sisi tumepagawa.
Sasa tutafanyaje mtumishi?
Ai, director.
Tutafanyaje?
Hii imeenda sana.
Mimi mtumishi hapa itabidi nikae hapa.
Director, kaka umeketi hapa. Wewe jua tu vizuri hapa hakuna chakula. Umebeba sufuria moja, hakuna gas, hakuna stove, hakuna chochote.
Nilikuwa najaribu kutoka na gas lakini hakuna namna.
Na si angekuruhusu basi utoke na vitu zetu, nyumba na si yetu.
Aniruhusu aje na yeye sasa hata hizi hakuwa ananiruhusu nitoke nazo. Nimetoka tu kwa kinguvu. Sasa
Director, hii ni mapito yenye tunafai kujikaza kabisa ili tusishindwe. Juu hii ni kama kutuonyesha ya kwamba tuache hii kenye tunafanya ya kuomba, tuanze complete. Na
tunaweza chaje kumwabudu Mungu twende tuplead yule shetani mtumishi?
siwezi plead nguvu za giza. Juu hii kenye nafanyika ni unaniambia hii kenye unafanya hizi kenye zinafanyika hizi. Hii si kawaida.
Hata chakula nilikuwa napika nikuletee zote zimebaki. Hata zile pia zile magift tulikuwa nataka kupelekea watu wengine bado ziko huko.
Director, huku toka pamoja na zile vitu zenye zilikuwa ndani ya nyumba.
Zimebaki mtumishi.
Ai, director. Wewe unajua vitu zenye umeacha venye ni ziko na dhamana kubwa sana huko ndani.
Zimebaki mtumishi.
Ha? Hebu weka hii kitu hapo. Yaani wewe unajua kenye umeacha venye ni vitu za dhamana sana wewe ndugu yangu.
Sasa mtumishi, sasa hizi zikaa hapa.
Tunastahili kurudi kuzichukua. Najua ndiye hawezi fanyia nazo chochote. Lakini tunastahili kurudi kuzichukua.
Sasa huyo ako na shetani mtumishi, tutafanya aje?
Hiyo pesa basi tumpe, lakini tuchukue hizo vitu.
Sasa tutampatia na baada atatugeuka tena.
Bora tu. Nini? Nini nafanyika?
Mtumishi, nishikie hapa dakika kidogo, naenda tu haja ndogo narudi. Narudi.
Haja ndogo.
Narudi mtumishi.
Director.
Narudi.
Hapana, hiyo si haja ndogo naenda bwana. Nini nafanyika? Ha?
Yaani wewe umenifuata hadi huku. Eh? Kuja hapa.
Director, nini unafanya?
Wewe unanifuata hadi huku mtumishi.
Ngoja, wacha hizo tabia bwana. Hapana director. Nilikwambia control your anger ndugu yangu. Nini unafanya?
Mtumishi.
Hapana.
Wewe unacheka bado.
Wachana na yeye.
Na anafuatia nini?
Hapana ndugu yangu.
Unataka nini wewe?
Achana na yeye, achana na yeye.
Nini?
Hatujaruhusiwa kufanya hizi vitu.
Na anafuatia nini mtumishi?
Hata unajua. Wewe sasa wewe unaruhusu shetani kutawala katika maisha yetu tena?
Anafuatia nini mtumishi?
Director, achana na yeye.
Wewe unataka nini wewe?
Hapana director, hapana.
Eh? Wewe unataka nini mtumishi?
Achana yeye. Hapana.
Uone anacheka.
Uone amepagawa huyu. Auone yuko kwa akili zake. Eh?
Mtahangaika.
Sikia.
Bado mtahangaika. Mtalala kwa msituni kama wale wanyama porini.
Sikia sasa mtu.
Hapana, hapana, hapana director. Si yeye anafanya kazi hapo.
Nani anacheka nini?
Hayuko kwa akili zake timamu.
Ona sasa tunahangaika, sasa tumekuja kulala kwa msitu.
Ati mnafanya utumishi.
Hayuko kwa akili zake timamu huyu.
Mnafanya utumishi.
Hapana, wewe muangalie vizuri. Hauoni venye anakaa?
Watumishi wanalala hadi kwa kichaka.
Ndugu yangu, usiruhusu shetani atawale katika maisha yetu pia sisi.
Oi.
Hii ndio kenye shetani anajaribu kufanya tufanye.
Wale mafans wenyu walikuwa na support wako wapi? Wako?
Sikia.
Usijali ndugu yangu. Kenye nataka ufanye ni ujikaze.
Oi.
Juu hii ni shetani anatawala hapa.
Mutahangaika.
Mtumishi, sikia huyo.
Hapana, wewe unafanya nini wewe? Ah, we director, weka hiyo kitu kando.
Mtumishi.
Hapana, weka hiyo kitu huko kando. Eh? Unataka kufanya nini hiyo?
Huyu mbombo.
Mtahangaika.
Sikia, sikia.
Unataka kufanya nini? Director, weka hiyo mawe chini.
Wakati ningali kwa hii dunia.
Weka hiyo mawe chini.
Sikia bado kuna gadi.
Weka, hapana, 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 weka hiyo mawe chini director, nisikize. Ah.
Hadi mnafanya utumishi.
Wachana huyo. Hiyo kenye iko ndani yake ndio tunafai kudeal nayo, sio mwili yake.
Oh.
Wewe huoni kama si yeye yako hapa?
Sasa
Na anatufuatia nini mtumishi?
Hapana. Si yeye anafanya hii kazi.
ati utumishi.
Hiyo kenye iko ndani yake.
Atoke hapa aende, anataka nini?
Wewe huoni umemgonga na asikii uchungu, anacheka.
Mtahangaika.
Mbona ujiulizi mbona yeye asikii uchungu? Binadamu wa kawaida ungemsukuma hivyo, umnyonge venye umemnyonga kama hajasikia uchungu.
Hey, mnanibamba. Mtahangaika. Mtalala kwa msituni.
Si yeye.
Sikia mtumishi, sikia.
Hapana, tutoke hapa.
Kwanza mtatoka hapa mtalala kwa msituni hata mpendi. Ya at least hata hii ni mzuri. Mtatoka hapa mtaenda kwa ile mbaya kabisa.
Director, wachana yeye. Director, achana yeye.
Ati mko na mafans wako wapi saa hii? Wako?
Usisikize huyu mtu, director.
Wako?
Tafadhali ndugu yangu, twende. Wacha tuendeleshe injili yetu.
Wako? Wako?
Ameletwa kusimamisha hii kenye tunafanya na kuhangaisha hii injili yetu.
Toka hapa wewe.
Oi, hey.
Achana yeye, twende.
Alale. Oi.
Na bado unacheka, ona huyu mtu.
Director, wachana yeye, mimi nakukanya na usikii bana. Ha? Wewe twende, achana na yeye.
Oi, mtahangaika.
Sasa
Hapa mtalala hapa.
Achana na yeye.
wewe utoke hapo wewe.
Director, turuhusiwi kufanya hizo.
Sasa anatufuatia nini mtumishi?
Si yeye, ndugu yangu, hebu shika hapa. Shika hii kitu yako, shika hizi vitu zako, tu focus na kenye lituleta. Si yeye. Nilikwambia si yeye, nisikize. Kwa sababu wakati nafika pale, the force that inatoka ndani yake ndio kenye inaniambia nini inafanyika. Hata ulibeba maji ya kunywa hapa bro.
Hakuna.
Ai. Tunastahili kuomba. Kabla sijarudi kurudi kuchukua zile vitu ziko katika hiyo nyumba.
Utarudiaje mtumishi? Na kama unasikia huyu ndo pia amefanya hizo chawi zote yenye landlord anafanyia ujinga kama hizo.
Lazima tutafute hela. Tafute hiyo pesa tuupelekee huo landlord, tutoe hizo vitu zetu juu hata kukaa hapa tuwezi kaa. Tukishamlipa tu atufungulie. Tumshinde na kesi. Tutoe hizo vitu hapo ndani.
Mchawi anaweza enda kesi mtumishi.
Hapana, tu tumlipe hiyo moja Kenya anajaribu kutushinda nayo ni pesa yenye hatujamlipa. Unaona?
Tunamlipaje na tuna deni?
Tulipe hiyo yenye tuko na hata hiyo yenye anahitaji, kwa sababu umejua yeye anaweza pile.
Sasa ule pia ule mtu anataka pia tuhangaike. Yeye anafurahia sana tukihangaika.
Alisema anahitaji pesa ngapi?
Alikuwa anataka 30K pamoja na hii mwezi. Hiyo ni 36.
Director, director, hata kama ni tuende tuuze vitu. Unaona?
Sasa
Enda tuuze hata hiyo gas, tuende tuuze hiyo gas, tuuze hiyo, tuuze hizo
hiyo viti na kitanda.
tuende tuuze juu hizo mambegu ziko hapo ndani, hizo mavitu ziko hapo ndani ni vitu za dhamana.
Basi ni kama mtumishi, ni kama wako na target ya hizo magifts zao wenye wale wamebaki.
Tuende hata kama ni kuuza hizo vitu zenye tunaweza uza, tuuze, tutoe hizo vitu huko ndani.
Hata tukubali tuingie ndani tuuze hizo vitu.
Si tutaenda kumwambia tu tumepata mtu mwenye tufanye aje director? Umejua hizo gift ndio kenye vitu zenye nataka zitoke hapo ndani ya hiyo nyumba.
Hapa mtumishi, mimi huko sirudi mtumishi.
Eh?
Hiyo dhambi amenifanyia.
Director, nahisi nimechoka, lakini sitakufa moyo. Na nahitaji pia wewe ndugu yangu, pia wewe upambane.
Sasa mtumishi,
Nahitaji upambane.
sasa tutalala hapa sasa.
Usife moyo. Kenye mimi najua lazima tumalize hii jani. Na nahitaji ndugu yangu kitu moja ufanye. Ni usife moyo.
Sawa? Usife moyo. Hizo mbegu lazima tuzitoe katika hiyo nyumba. Hizo vitu zenye ziko ndani ya hiyo nyumba lazima tuzitoe. Lazima. Hata kama ni kuuza hizo vitu ziko ndani ya hiyo nyumba, twende tuuze.
Ataturuhusu tutoe mtumishi?
Twende tu tuongee naye tuuze hizo vitu basi. Tuuze hiyo gas, tuuze hizo viti zenye tuko nazo. Tumlipe hiyo pesa. Bora tu aturuhusu tuingie hapo na tutoe hizo mbegu na hizo magift za watu.
Mtumishi, acha mimi nilale.
Sasa tulale hapo, unajua hapa hatuwezi kaa for long. Ha?
Hapo ndo tutakaa mtumishi, hatuna eni.
Hatuwezi kaa hapa for long.
Mtumishi.
Eh? Ah. Director.
Nini mtumishi?
Collins.
Monica.
Monica?
Collins. Najua umehangaika sana. Na naona unahangaika sana, lakini usikufe moyo. Na nafurahia kazi unafanya, umelea watoto wetu mpaka wakafika hapa. Na ujue hata malaika mbinguni wanafurahia kazi yako, na tutasimama na wewe hadi dakika za mwisho. Bora tu usikufe moyo.
Director. Huyu si Monica.
Monica. Nini imefanya amekuja leo?
Huyu si Monica. Huyu si Monica.
Ina ni Monica amejua tunahangaika.
Huyu si Monica.
Ni yeye mtumishi. Ni yeye.